Naam, karibu tena katika Mdope Ujuzi channel ambayo inakupa habari updates mbalimbali. So leo nimekusogezea tangazo ambalo limetangazwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI kuhusiana na ajira za mkataba kada ya afya, ambapo linahitaji watu zaidi ya 400, ambapo TAMISEMI wakishirikiana na TMCHIP ambayo wanafadhiliwa na Benki ya Dunia, wanahitaji watu ambao wanaweza kufanya nao kazi za mkataba. Tangazo hili limetangazwa moja kwa moja katika website ya TAMISEMI katika kile kiunganishi cha matangazo. Ukiingia pale kwenye website ya tamisemi.go.tz utaonana na hili tangazo moja kwa moja. So kama hauja subscribe, tafadhali subscribe ili tuendane sambamba kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na hawa TAMISEMI wao wanakuambia hivi, mwisho ni tarehe 20 Desemba ambapo watu kuanzia stashahada yaani cheti, stashahada, diploma na degree wanaweza wakaomba. Na utaratibu wa kuomba ni very simple, ambapo mtu anatakiwa kuingia moja kwa moja katika kiunganishi cha ajira.tamisemi.go.tz, na hapo juu kulia utaona linki ya video ambayo inakuonyesha namna gani unaweza ukatumia huu mfumo moja kwa moja, namna gani ya kuomba hizi ajira. So ukishuka chini utaona nafasi za kwanza ni daktari daraja la pili, ambaye yeye atatakiwa awe na shahada ya udaktari, vile vile awe ni tabibu wa meno hawa madentisti, awe na stashahada yani diploma. Alafu kuna tabibu daraja la pili, huyu anatakiwa awe na diploma katika clinical medicine. Alafu vile vile mteknolojia au dawa kwenye mabano, huyu yeye ni awe amehitimu stashahada katika fani ya uteknolojia wa muda wa miaka 3, yani awe na diploma. Vile vile afisa muuguzi msaidizi daraja la pili, vile vile naye anatakiwa awe na diploma. Mteknolojia msaidizi wa maabara, yani laboratory assistance, yeye lazima awe na ni ngazi ya TGHSA au awe na cheti yani astashahada katika laboratory health science, na awe na leseni kutoka katika baraza la maabara. Vile vile kuna mteknolojia mionzi, huyu lazima awe na diploma yani stashahada. Kuna mteknolojia maabara daraja la pili, vile vile na yeye lazima awe na diploma. Muuguzi daraja la pili, ni lazima awe muuguzi ambaye amesoma katika uuguzi miaka 2 kutoka chuo kinachotambuliwa, na vile vile awe na leseni. Mteknolojia msaidizi dawa ni yeye muombaji awe na muhitimu wa kidato cha 4 na mwenye cheti cha miaka 2, kwa hiyo nawe awe na level ya certificate. So general, kuna masharti ya jumla kwamba muombaji anatakiwa aweje. Kwanza, muombaji anatakiwa raia wa Tanzania, awe na umri usiozidi miaka 45, awe na vyeti kamili ambavyo wenyewe amevipata na zile leseni, watu wa afya wana leseni zao, na vile vile asiwe mwajiliwa au mwajiliwa hospitali za mashirika ya dini ambaye mshahara wake unalipwa na serikali. Kwa kama wewe ni mtumishi wa serikali au mshahara wako unalipwa na serikali, hii haiwezi kukuhusu. Vile vile asiwe ameajiliwa na serikali, mwombaji ni lazima awe amesajiliwa na hizo mabaraza ya taaluma, lazima awe na leseni, awe hajawahi kufukuzwa au kuachishwa kazi kutoka katika taasisi, yani asiwe na sifa mbaya ya ufanyaji kazi wake. Vile vile kitambulisho cha NIDA na ambatanishe nakala cha cheti cha kuzaliwa. So hayo ni masharti ya jumla. Wakati unaomba uwe tayari kufanya kazi katika mashauri yoyote utakayopangiwa, na kisha unajaza taarifa na kuambatanisha kama ambavyo inatakiwa. Kwa hiyo kitu cha msingi kabisa unachotakiwa kuzingatia unapoandika barua, inatakiwa uandike katika anwani ifuatayo. Anwani ni Katibu Mkuu, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mji wa Serikali Mtumba. Vile vile kuna angalizo, hutakiwi kutuma kwa njia ya posta, unatakiwa utumie njia ya mtandao pekee yake. So hope umenielewa. Kama una swali lolote au namna gani ya kuomba, unataka msaada tukusaidie, tafadhali achia comment yako hapo chini ili niweze kukusaidia. Cheki mimi WhatsApp. Shout out.